Asitie wanja. Ule wanja katika jumla ni dawa ya macho, eh? Na ni sunna pia hata kwa wanaume kupaka wanja kidogo, lakini usiwe tena kama wale wenye kugeuza sauti, eh? Umefahamu? Ni sunna kidogo kutia wanja kwa maana ya dawa, sio tena ukatia wanja mpaka watu mtaani wakawa wanakushangalia, bwana mkubwa, sunna au? Umefahamu? Ehe. Lakini wanja ni dawa, eh? Wanja kwa wanawake ni sunna, wanajipendezesha kwa waume zao, lakini vile vile ni dawa ya macho. Ila kule kuweka mafeni katika macho ni kusababisha macho yapate maradhi, ijapokuwa balaa hilo ndio limeingia sasa hivi katika miji yetu hii. Hakuna mwanamke anayeolewa isipokuwa huchomeka ile midude katika macho yake. Kwanza haramu, ushafahamu? Ile ni haramu. Kujaribu kuongeza vitu sio vya maumbile ni haramu. Sawa, tengeneza nywele zako kama mwanamke, koga vizuri, tengeneza vizuri, inatosha. Lakini kuchukua madude yale ukayachomeka, ukatafuta manywele ya wigi, ukaunganisha nywele, huyu mwanamke wakati anaolewa anakwenda kwa mumewe hali ya kuwa mwanamke mwenyewe amelaaniwa tayari. Shafahamu? Kwa hivyo kama waume tunajaribu sana siku hizi kujitoa katika majukumu yetu. Tunasema mambo ya wanawake hayo, mwambie ahali, mtoto wetu anataka kuolewa, lakini Uislamu umesema haramu mwanamke kuunganisha nywele. Uislamu umesema haramu mwanamke kuchomeka makucha bandia. Uislamu umesema haramu mwanamke kuchomeka madude yale katika macho. Kwa hivyo kama mke wangu huyu ni mtoto wetu na mimi na wewe ni Waislamu, ni lazima tufuate sheria za Kiislamu. Sawa? Mimi na wewe ndio wenye mamlaka kwa mtoto wetu. Sitaki nije kuambiwa sijui walikuja shangazi zake, sijui walikuja mama zake wadogo. Umefahamu eh? Hiyo sitaki. Na balaa hili linafanyika wapi? Huko kulikotengenezwa viwanja siku hizi vya kupambiwa mabibi harusi. Unafika wakati wa kwenda kuchukua idhini, mtoto wa kike hajarudi kwa mpambaji. Wakati mwingine huyo anayempamba yenyewe huko saluni mwanamume. Umefahamu upumbavu eh? Ehe. Mimi ninaamini kupitia bibi akiwapo nyumbani akamkogesha bi harusi, akamsuka zile nywele zao wenyewe nyembamba zile, akampamba vizuri, akampaka wanja, akashonewa gauni mzuri, mtoto atakwenda kwa mume, masha Allah, maa barakatillah, kuliko hiyo kwenda kulitengeneza sura utafikiri jua lililopatwa. Umefahamu? Yani mtu anapakwa pakwa madude huko usoni mpaka anatoka katika ile asili yake. Nini sasa? Anakuwa feki. Sura rangi sio yake, feki. Nywele sio zake, feki. Nyusi sio zake, feki. Kucha sio zake, feki. Hatari.